Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi maalum kabisa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba siku ya leo. Na Bwana amesema na mimi, na mimi nitasema kama Bwana alivyosema, lakini pia nitaenda kufanya zoezi ambalo Roho Mtakatifu ameliamuru leo tulifanye. Na leo Bwana ameenda kuwakumbuka wale watu wenye uchumba, wale watu ambao ndio mnaingia kwenye mahusiano ama mpo kwenye mahusiano kwa muda mrefu lakini hamjafika kwenye ndoa. Sasa Bwana leo amewakumbuka na tunaenda kuweka wakfu uchumba ambao umeanzishwa ama ambao upo na unaendelea. Bwana anaenda kuweka wakfu siku ya leo, na tutaenda kuweka wakfu kwa njia ya picha. Utatuma picha yako na nitaomba. Sasa nataka twende mbele za Mungu sasa tusikie anataka kusema nini kwa habari ya kuweka wakfu uchumba siku ya leo. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 4, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Sasa tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa Mungu akasema na mimi kwamba weka wakfu uchumba wa watoto wangu ili uchumba huo uzaliwe na mimi Mungu. Sasa kuna mambo makubwa sana mawili ambayo unabidi uyatarajie. Namba moja, tarajia huo uchumba kuimarika. Namba mbili, tarajia huo uchumba kuvunjika. Kwa hiyo yawezekana baada ya maombi haya uchumba ukaimarika, ama yawezekana baada ya maombi haya uchumba ukavunjika. Sasa usije ukajisikia vibaya uchumba ukivunjika, kwa maana Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kwa hiyo tunapoenda kuchovya huo uchumba wako kwenye damu ya mwana kondoo na kuweka wakfu kwa Bwana, kama huyo mtu amekuja na nia mbaya ataondoka leo. Na kama huyo mtu anapoteza muda wako, yupo mtu ambaye Mungu alimwandaa, basi aliyeandaliwa anakuja na anayepoteza muda anaondoka. Kwa hiyo ni tendo kubwa sana kwa wachumba leo, ni tendo kubwa mno mno. Na wala usiogope, hata kama huyo mchumba wako alishakutolea mahali, usiogope. Kuliko kuingia kwenye ndoa ya maumivu, ni bora Bwana aiskani hiyo ndoa leo na ajue, je, kuna uchumba hapo ama je, huu uchumba unaenda kuwa na ndoa yenye furaha. Nataka Bwana aende akashughulike na uchumba wako leo. Kwa hiyo Bwana anaenda kuweka wakfu, na nitaenda kuomba kwa njia ya picha. Nitakupa maelekezo mara baada ya maombi haya, nitakupa maelekezo. Na ninajua kabisa chochote kilichozaliwa na Mungu, maandiko yanasema hushinda ulimwengu, kwamba ndoa ambayo imezaliwa na Mungu, ambayo ilianzia kwenye uchumba uliozaliwa na Mungu, hushinda ulimwengu. Kwa hiyo leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya watu ambao wapo kwenye uchumba ama wanaingia kwenye uchumba ama bado hawajaingia kwenye uchumba. Leo ni siku yao maalum kabisa, ni siku yako wewe leo, na utaenda kumshangaa Mungu sana, kwa sababu hii ni neema ya ajabu sana, ni ujumbe wa ajabu sana, ni operation ya ajabu sana ambayo yamkini hujawahi kutana nayo. Kwa sababu gani? Mungu amekupa neema hata kuweza kuyasikia haya, hata kuweza kufanya operation hii, kwa sababu operation moja ya kiroho iliyoachiliwa na Roho Mtakatifu, iliyovuviwa na mafuta ya Roho Mtakatifu, ina uwezo wa kubadilisha hatima ya maisha yako yote. Yaani leo hii tunaombea watu ambao adui aliwapandikiza waume ama wake wasio sahihi, wanaumia, wanalia huko kwenye ndoa, lakini wamepata neema ya kwamba ni ngumu kukosea, kwa sababu kinaenda kuzaliwa hicho kitu, kinaenda kuzaliwa na Mungu. Hilo tukio la wewe kuoa, kutaka kuingia kwenye mahusiano, linaenda kuzaliwa na Mungu leo. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe leo kusimama ukifuata maelekezo haya nitakayokupa, alafu twende tusimame kwa imani, kwa sababu amesema hiyo imani yetu tunaenda kuushinda ulimwengu kwa hiyo imani yetu, na tunaenda kuifanya uchumba wako unataka kwenda kuzaliwa mara ya pili. Nataka useme leo ya kwamba huu uchumba wangu umezaliwa kwa habari ya mimi na yeye kuonana, lakini inabidi uzaliwe mara ya pili, kwa sababu maandiko yanasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa tunachoenda kukifanya ni kwamba mlipokutana ilikuwa ni katika hali ya Kutana kimwili, kwa maana ya kwamba mmekutana mtu mwanaume na mwanamke, mmeonana, sio kukutana kwa habari ya kushiriki tendo la ndoa, no, nasema kuonana, mmeonana kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho pia lazima muonane, lazima muonane, kwa sababu kama hamjaonana, yamkini uko na mtu ambaye sio mtu wako, na upo na mtu ambaye ni mke wa mtu huko baadaye, ama ni mme wa mtu huko baadaye. Kwa akija kwako lazima mtakuwa kuna shida. Kwa nataka twende mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa ajili ya zoezi hili kubwa ambalo ameliruhusu leo litokee. Alafu mara baada ya kwenda kuomba kwa ajili ya tukio hili, mwishoni nitatoa maelekezo ya nini cha kufanya. Nataka niende mbele za Bwana, lakini kabla ya hayo niseme tu, haijalishi uchumba wako ulikuwa na disappointment kiasi gani, yani ulikuwa una tatizo kiasi gani, nataka maombi haya maalum, chukua jukumu la kuanza upya. Nataka uchukue jukumu la kuleta huo uchumba wako machoni pa Bwana. Halafu kupitia maombi haya na kupitia operation hii, Bwana anaenda kukuthibitishia kwamba uliye naye ni sahihi ama sio sahihi. Ataenda kukuthibitishia kwa ndoto, atakuthibitishia kwa matendo, kwa maana utakuta tu ameondoka, ama utajikuta tu basi ghafla hujisikii tena kuwa naye, ama ghafla naye hajisikii kuwa naye, imradi tu lolote litokee. Na kama ni wa kwako utakuta umeimarika, lakini mwisho wa siku Bwana ana haja na wewe kwamba usilie katika ndoa yako. Bwana ana haja na wewe kwamba usichezewe, kwa sababu mtu mwingine anaweza kupotezea muda, halafu wa kwako ambaye ndio wa ubavu wako, ambaye ndio yule ambaye Mungu amekusudia, ambaye ndio furaha yako, amekaa mbali na wewe. Kwa lazima kuwe kuna mafuta, anointing ya kumleta aliye sahihi na kumuondoa asiyo sahihi. Kwa hiyo hiyo ni anointing ambayo Roho Bwana ameiachilia leo kwa wachumba wote, wanandoa mnao watarajiwa, wanandoa watarajiwa. Leo ni siku yenu. Nataka niende niombe mbele za Bwana kwa ajili yako leo. Halafu baada ya hapo nitatoa maelekezo ya wewe nini cha kufanya. Nataka niende niombe sasa. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu sana. Asante kwa ajili ya operation hii ambayo leo umeamua kuifanya, Roho Mtakatifu, kwa kuweka wakfu uchumba wa watoto wako ili waingie kwenye ndoa iliyo sahihi, e Bwana. Maana chochote kilichozaliwa na wewe hushinda ulimwengu. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa sababu kila anaenda kujiweka wakfu katika uchumba wake, Mungu liye hai, unaenda kufungua jambo jipya ndani ya maisha yake, unaenda kufungua mahusiano mapya katika ulimwengu wa roho yaliyokuwa na wewe Mungu katikati. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako katika zoezi hili la watoto wako kutuma picha zao, na zaidi ya yote Mungu liye hai, na mimi kwenda kutamka neno lile ambalo umeliweka ndani yangu kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba Roho wa Bwana, neema yako ikadhihirike, mkono wako kawe dhahiri. Roho Bwana, ninaomba mafuta yako yakapige kelele kwa ajili ya ukombozi wa uchumba, e Mungu liye hai, kwa ajili ya kuweka wakfu uchumba huu, e Bwana. Ninaomba Roho Mtakatifu ikawe ni mwisho wa machozi. Mtoto wako huyu yamkini amekuwa na mahusiano ya hapa na pale ya kila siku na amekuwa yote ya maumivu. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana ni wakati wa kumuonyesha njia impasayo kuienenda, ni wakati wa kumuonyesha mtu anayefaa kuwa mme wake ama mke wake. Baba, ninaomba neema yako katika zoezi hili, mkono wako wenye nguvu ukadhihirike. Adui asije akawadanganya watoto wako wakalichukulia jambo hili kwa wepesi, wakati wewe ndio unatengeneza hatima yao siku ya leo. Mungu liye hai, ninaomba kwa nguvu yako Roho Mtakatifu, unapoenda kuachilia moto wako wa kuunganisha wale watu ambao katika ulimwengu wa roho ni mtu mke na mtu mme, lakini katika level ya uchumba unaenda kuwaunganisha kwa maana ya kumtafuta aliye wake mahali popote alipo, awe ametokea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, nchi wa yoyote, kijiji kiwacho chochote, mji wao wowote. Mungu liye hai, mafuta yako yakamlete na kumkutanisha mtoto wako huyu na mtu wake sahihi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Sasa nataka nitoe maelekezo. Elekezo la kwanza ni kwamba utashika sadaka yako, halafu hiyo sadaka itakuwa ni kwa ajili ya kujiweka wakfu kwenye mahusiano yako. Ninaongea na wachumba tu, wanandoa mtakuwa mna siku nyingine, lakini hii ni wachumba tu ambao watu bado hawajaingia kwenye ndoa. Ninaongelea habari ya ndoa kwa maana ya ndoa takatifu.
Haijalishi umepata mtoto, haijalishi ulipata mtoto huko ulikuwa na mahusiano, amefanya hizo complication zote tunazileta kwa Bwana. Kwa nataka mtu mmoja ashike sadaka yake iliyo njema sana ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa uchumba wake. Halafu utachukua picha yako, kama upo kwenye mahusiano ya uchumba, utachukua picha ambayo inakuonyesha wewe na huyo mchumba wako. Halafu utaiachilia hiyo picha pamoja na sadaka. Ninaomba picha usitume nyingi. Kama umetuma moja ambayo mko wawili inatosha, ama kama hamna pamoja umetuma mbili inatosha. Kwa hiyo utatuma hiyo picha halafu utaiachilia pale. Halafu utasema mimi jina langu ni hili na mchumba wangu jina lake ni hili. Halafu mimi nitatamka, halafu utaona kitakachotokea. Lakini pia yamkini hauna mchumba kabisa, uko peke yako, tuma picha yako. Halafu unaiachilia sadaka, unasema ninaita nguvu za Mungu zikaniletee mtu aliye sahihi. Sasa kuna namna ambapo utaenda kuona muujiza wa Bwana akikuletea mtu aliye sahihi. Hautapata kubabaika babaika tena. Kwa hiyo nitaenda kuomba na hiyo picha yako, halafu nitaenda kuitamkia hiyo sadaka yako ikapiga kelele na kunena yaliyo mema. Lakini pia yamkini uko na mtu pia ambaye haujui ni nani aliye sahihi. Yamkini wapo watu watatu wote wanataka kukuchumbia na wote hujawaambia chochote na hujui ni yupi. Unaweza ukatuma hiyo picha yako, sema mimi ni huyu, lakini hawa ni watu ambao wote wanataka kunichumbia, lakini sijui ni nani nimwambie ndio. Utaona mkono wa Bwana ukifanya uchaguzi ulio sahihi. Yamkini wote wakawa sio, yamkini akapatikana mmoja ambaye ndiye sahihi. Kwa hiyo yote yawezekana, kwa sababu uwepo wa Bwana utaenda kufanya upembuzi usio wa kawaida kujua ni nani aliye sahihi. Sasa inafikia kipindi nataka uniandikie neno hili kwa wewe mtu unayepitia hali hii. Yamkini umepita kwenye mahusiano yanayoumiza kwa muda mrefu. Nataka utakapoandika au utakapotuma hiyo picha yako useme maumivu ya tosha. Sikiliza hilo neno, maumivu ya tosha. Nataka nikuhakikishie hautakutana na maumivu kwenye mahusiano yako. Nitaomba na hiyo sadaka unayoiachilia itapiga kelele katika ulimwengu wa roho. Kwa nini sadaka? Kwa sababu sadaka ni kitu muhimu katika agano liwalo lolote, katika wakfu iwayo yoyote, katika maombi yawayo yote, katika ibada iwayo yoyote. Kwa hiyo mahali ukiona adui anataka kukukwepesha na baraka za ibada ile, atakukwepesha katika njia nyingine, usisikie, usikie kwa uchovu, usisikilize, usisikie. Lakini kikubwa atakachoweza kukubana ni sadaka, kwamba usitoe sadaka ili usiwe sehemu ya baraka zilizotolewa kwenye ile ibada. Kwa hiyo sadaka ni kitu muhimu, na nitaendelea kusisitiza kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu ni jambo ambalo haliepukiki unapotaka kufanya jambo lolote la kiroho. Mungu wangu akubariki sana, na utaachilia maelekezo hayo kama nilivyokupa, halafu utamuona Bwana akifanya jambo jipya. Yamkini nikachelewa kuifungua message yako ama nikafungua kuichelewa picha yako, mpaka atakapofika kesho mchana, ukiona bado haijafunguliwa utaniambia kwamba mchungaji, picha yangu bado haijafunguliwa. Lakini pia sitapata wasaa wa kumjibu mtu, lakini utaona imefunguliwa, kwa sababu ikifunguliwa nitakuwa naomba. Kwa hiyo sitakuwa na uwezo wa kumjibu mtu. Kwa hiyo usijisikie vibaya kuona mbona picha imefunguliwa halafu hajaomba, hajatuma maelekezo, hajajibu chochote. Nitajibu kwa maombi ambayo nitakujibu, ama ninaweza nisijibu kabisa, lakini kikubwa na hiyo picha kufunguliwa. Kwa hiyo vile ambavyo itaenda ndivyo itakavyokuwa, lakini kama haijafunguliwa hapo, ninaomba utoe taarifa mapema inapofika kesho mchana. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0625 95 30 30 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.